Ndugu zangu, leo mimi nina furaha kubwa sana. Nina furaha kwa sababu kundi hili ambalo nchi yetu imekuwa ikihangaika nalo kwa muda mrefu, leo ni kundi ambalo lina furaha, lina amani, lakini linafanya biashara zake kwa utulivu katika mkoa wa Dodoma. Niwapongeze sana wamachinga wa Dodoma kwa kuonyesha tofauti na kujijua kuwa makao makuu mambo yake ni ya kimakao makuu. Hongereni sana machinga wa Dodoma. Nashukuru sana watu mbalimbali ambao waliungana na juhudi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na dhamira yake njema ya kuleta huduma mbalimbali ili kufanikisha dhamira hiyo kwa usahihi. Huyo ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja na suluhu ya kila jambo katika nchi hii ikiweko suluhu ya machinga. Wanasema Waswahili, chanda chema huvikwa pete, sio? Mimi kipekee sana niwapongeze viongozi wa machinga. Viongozi hawa wamekuwa ni viongozi wenye utashi mkubwa, wamekuwa ni viongozi wenye uelewa mkubwa, lakini viongozi ambao wanatushirikisha kila jambo linalohusiana na machinga. Bomba likiharibika wanatengeneza, kama haiwahusu wanatupa taarifa, kuna bomba, kuna machinga leo hawafanyi biashara kwa sababu kuna kitu kinahitajika, tunafanya. Hakuna mahali ambapo wamefanya jambo bila kutushirikisha, na mimi na imani kuwa hakuna mahali ambapo wamefanya jambo bila kuwashirikisha machinga, na ndiyo matokeo ya mshikamano huu tunaouona leo. Jamani, mama ametimiza miaka miwili tangu alipoingia madarakani. Tumeshuhudia mambo mengi. Kwanza tumeshuhudia nchi yetu ikiwa imara, Tanzania ikiwa imara, ikiwa na utulivu, ikiwa na amani, ikiwa na mshikamano, ikiwa na maendeleo ya kasi kubwa. Lakini kikubwa ni kile ambacho ametutaka Tanzania tuwe na ushirikiano, tuwe na mshikamano, tuwe na umoja katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais anasema hataachwa mtu nyuma, lakini kila kitu ni kitu jumuishi. Machinga hapa hawajaachwa walemavu nao wamo, hawajaachwa watu wa makabila nao wamo, hawajaachwa mtu kwa chama chake, wote wapo katika soko la machinga. Lakini kama ambavyo mmeambiwa, idadi ya machinga itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo serikali ya mkoa kwa kushirikiana na jiji tutaendelea kupanga maeneo mengine kwa utaratibu ule ule wa kushirikishana. Viongozi najua mtakuwa karibu kushirikishwa ili tuweze kuendelea kuainisha maeneo mengine, ili machinga wanapoongezeka na maeneo mengine yanakuwa tayari yameandaliwa, wapate maeneo yenye sifa na sahihi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye shughuli yetu hii ya leo ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, sisi wamachinga wa Dodoma kauli mbiu yetu ni miwili ya mama, fursa mia kwa machinga, ambapo ikimaanisha miaka miwili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan madarakani tumepata fursa zaidi ya 100 kwa sisi wamachinga wa mkoa wa Dodoma. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu mwezi wa 9 mwaka 2021 atoe maelekezo ya kuwa machinga wote tupangwe katika maeneo rafiki kwa biashara zetu, pia tushirikishwe na tuwezeshwe ili tuweze kukua kibiashara. Sisi machinga wa Dodoma tumeweza kuwa machinga wa kwanza Tanzania nzima kuweza kufanikisha na kutekeleza maagizo yayo ya Mheshimiwa Rais kwa 96% na kuanza kufaidi matunda ya maelekezo hayo. Ndiyo maana tumeamua kumshukuru na kumpongeza mama yetu kwa hayo ambayo ametufanyia. Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea soko kubwa na zuri la mfano la kuigwa Tanzania nzima lililogharimu zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania. Kwa upande wa machinga tumejiona watu wa thamani kubwa sana chini ya uongozi wake, kitu kilichofanya wamachinga wa Dodoma waweze kutulia kivulini na kupata anwani za maeneo ya biashara kwa kila machinga kutambulika kwa namba ya eneo analofanyia biashara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Rosemary Staki Senyamule, unajitahidi sana kutenga muda wako mwingi kuhakikisha sisi machinga tunatatuliwa kero zetu kwa wakati. Ndio tunasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mjini, tunapenda kukushukuru kwa dhati kwa kuwa mara nyingi umekuwa msuluhishi wa migogoro yetu mingi kati ya sisi na taasisi mbalimbali, na mpaka hapa tulipo una mchango wetu mkubwa sana. Tunapenda kukushukuru sana kaka yetu. Pia kaka yetu mkurugenzi wa jiji la Dodoma Mheshimiwa Joseph Mafuru, tunapenda sana kumshukuru kwa usimamizi wa dhati wa kusimamia miradi ya serikali, ambapo kwa namna hiyo imetufanya sisi wote leo hii tujumuike pamoja katika soko hili la Machinga by Road ambalo amelisimamia yeye na mpaka limekamilika. Tunapenda sana kumshukuru kaka yetu mkurugenzi wa jiji la Dodoma.